Weekend iliyomalizika, Karen alitengeneza vichwa vya habari na kusababisha mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni kutokana na kauli yake kwamba mtoto wake huyu aliye naye sasa hivi, mtoto mwenye miezi 9, Caleb, alimpata kwa njia ya kupandikiza IVF. Process fulani hivi ambayo wanaitumia zaidi watu au wanawake ambao wana tatizo la uzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye amesema kwamba ndio njia pekee aliyoitumia. Kwa hiyo hawezi kumtaja baba wa mtoto wake kwa sababu baba ni dona tu wa mbegu za uzazi za kiume. Kwa hiyo sasa hii ikawa imeleta mjadala mkubwa sana kikweli. Wengi wameponda Karen kwa kile wanachosema kwamba kauli yake ni ya uenda wazimu, hakuna kitu kama hicho, na kwamba anaficha tu, kwamba ni bora angechagua namna nyingine ya kutomtaja baba wa mtoto huyo kuliko kudanganya hivi. Wengi wanasema hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao wamemponda ama wamempiga vijembe ni mrembo Nai Huda, mrembo wa video na rapper vile vile. Ameandika hiki kupitia Insta story jana akisema, kaka zangu punguzeni kuwafanya wasichana wa watu masingomaza mpaka wanaona wajisingizie wamepandikiza mbegu. Kwa hiyo kwa kauli hii ni wazi kwamba Nai ni kama amempiga kijembe Karen, kwamba wanaume kuzalisha wasichana halafu wanakuwa hawako responsible katika malezi ya watoto wao, basi inawafanya hawa wanawake wanajawa na hasira na wanaamua kutafuta njia zingine za kuwakana, yani kwamba kwa sababu mwanaume hayuko katika picha ya malezi ya mtoto wake, basi hataki hata kumtaja, hataki ajulikane. Kwa hiyo wanatafuta njia za kudanganya na vitu kama hivyo. Kama hujui kile ambacho Karen alikisema, hii hapa video.
Una ni swali ile ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilipofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5, kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. You know, mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho. So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no, acha nifanye jambo la fasta. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation. Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Free promo kwa hiyo.
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion. No, no, no. Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto, lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo kali ni hapo, yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza. Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes. This is Uruguay.